Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu tukizungumzia iliyokuwa hotuba na katika sherehe ya mwisho ya kitaifa ndani ya serikali ya Jubilee, tukisubiri uchaguzi mkuu unaokuja. Lakini kwa kauli ambazo zinajitokeza, nikimkaribisha Javas Bigambo, kwa kauli ambazo zinakuja ni kwamba rais ya kufanya ama rais alifanya, serikali ya Jubilee ilifanya, serikali haikufanya. Kwa namuuliza hapa ndugu yangu Dennis ni kwamba ikiwa kuna mazuri ndani ya serikali ya Jubilee tunaweza kuyatenganisha na naibu wa rais William Ruto, na ikiwa kuna mabaya ambayo hayakufanikishwa, je, msalaba wanaubeba wote wawili na serikali ya Jubilee kwa ujumla?
Asante Rashid kwa mwaliko huu wa kuweza kudadisi, kujadiliana na kutathmini hotuba ya rais ya sikukuu ya Jamhuri na mengi ambayo yaliibuka. Katika swali ambalo unauliza kuhusu je, iwapo kwamba serikali ya Jubilee iliweza kutekeleza mambo kadha, Mheshimiwa naibu wa rais anaweza tenganishwa na hayo. Hapa mtazamo wangu ni kuwa mwaka wa 2017 pale ambapo wananchi wa Kenya walipiga kura na kupatia hatamu ya uongozi kwa muhula mwingine serikali ya Jubilee chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto na baraza lao la mawaziri, ilikuwa nyadhifa ambayo imepewa wao kama serikali chini ya Jubilee. Kwa hivyo sio kwamba mafanikio fulani huenda yakasemekana ni mafanikio ya Rais Kenyatta ama mafanikio ya naibu rais William Ruto peke yake. Ni mafanikio ya serikali kwa sababu hamna mtu ambaye alitumia hela zake binafsi ama kuwa ilikuwa ni ruwaza yake binafsi, ilikuwa ni chini ya manifesto ya chama cha Jubilee. Na kwa sababu ilikuwa chini ya chama na pia kwa sababu ilikuwa ni kwa matumizi ya hela za umma na ile imani ambayo ilipewa kwa wao na umma, basi mafanikio hayo ni lazima yawe ambayo ni ya pamoja, na kama kuna msalaba, msalaba huo pia ni kwa wa pamoja. Lakini pia naweza kupatia mtazamo mwingine kwamba hamu ya Wakenya, nikiangalia katika utangulizi wa katiba ya Kenya, kuwa wanataka kuwa na serikali yenye utawala bora, yenye kuwajibika na utawala chini ya sheria. Mambo ambayo yamezidi kuibuka ni mambo ambayo katiba hii yetu haikukusudia kamwe. Kwa hivyo tofauti na vuta ni kuvuta ambayo iliyopo ni ya kisiasa, ubinafsi wa kisiasa, na wala sio serikali ya Jubilee jinsi ambavyo wananchi walitegemea.
Na katika maelezo yako ndo unakaribia katika hili swali, kama unasema kwamba ni ukweli kwamba hii ni safari ya Jubilee na kwa sababu wapo uongozini kwa tiketi ya Jubilee waliopewa, hatuwezi kukata tukawatenganisha licha kwamba kuna tofauti zao ambazo ziko pale ndani. Je, ikiwa ilikuwa maoni yako tukiyachukua na tukijua kwamba ile kuko ni hafla ya kitaifa, swali linaibuka kwamba kama ilikuwa ni hafla ya kitaifa na hawa ni wamoja katika serikali ya Jubilee, Dennis amelizungumzia mapema kwamba vipi mwingine naye hakupewa nafasi kwamba katika sherehe yetu ya kitaifa ya mwisho, na mimi nizungumzie yaliyofanyika Jubilee, na hata mimi niwaambie Wakenya kwamba labda pengine katika sherehe yetu ya mwisho, asanteni kwa tuliofanya, tusubiri huko mbele Mungu atakavyoamua.
Ya Rabbi, katiba yetu hii, katiba ambayo sisi wenyewe tulipigia kura na tukasema kwamba ni mwongozo mwafaka wa taifa hili kuanzia mwaka 2010, ni katiba ambayo inafaa iheshimike kwa karatasi ambayo na wino ambayo iliandikwa kwao. Kwa hivyo yale ambayo yaliibuka jana, tofauti zao kati ya rais na naibu wake za kisiasa ni tofauti ambazo zinaacha mate mabaya kwenye kinywa. Kwa sababu nikiweza kupiga darubini pale nyuma, siku kama ya jana tulipokuwa tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2017, wote waliongea, walizungumza vizuri, wakaweza kuorodhesha mafanikio yao, takwimu wakapeana za mafanikio. Kama vile jana hotuba ya rais ilikuwa na takwimu katika hotuba hiyo, na kulikuwa hata ukiangalia balagha ya hotuba ya Mheshimiwa Rais jana ni tofauti na jinsi ilivyokuwa mwaka 2017. Kwa hivyo ukiangalia ni tofauti ambazo zimezidi kuwa za kisiasa. Ingekuwa ni jambo la busara sana kama tungeweza kutii na kuheshimu jinsi ambavyo katiba imeeleza kuwa ule urais na afisi ya rais haswa imetunukiwa mzigo mkubwa sana wa kuwa ndiyo ishara ya umoja wa taifa. Na katika mimi kama Mkristo nikipatia mtazamo ule hata wa kibiblia, nasema kwamba yule ambaye ametwikwa mengi na mengi pia yanatarajiwa kutoka kwake. Too much is given, much is expected. Alafu pia katika uongozi haswa wa siku kama ya jana ya kitaifa, wananchi wengi sana walitegemea kuwa tungeweza kuona tabia nzuri, ishara nzuri za kisiasa, na sio kwamba tofauti zao za kisiasa ziweze kuonekana hadharani, kwa sababu kuna ile ambayo tunaita itikadi ambazo zimekuwepo. Sio lazima kwamba ati iwe imeandikwa katika sheria, lakini kama itikadi hizo zipo, basi ni bora kuheshimu itikadi hizo. Katika sheria za kimataifa kuna zile ambazo tunaita
Kama nimekusoma, labda pengine kama nimlete Dennis naye achangie, ni kwamba ni itikadi wa kutofuata itifaki, lakini sio uvunjaji wa sheria.
sio uvunjaji wa sheria, lakini
Kwa hiyo hajavunja sheria, lakini amekosa itikadi ya itifaki ambayo imezoeleka ya ofisi ya rais na shughuli za kitaifa.
imezoeleka, na kwa sababu ya kuzoeleka imechukuliwa kwamba hiyo ndiyo njia, ndiyo mkondo wa maji. Na pale ambapo inafanyika tofauti kama jinsi ilivyofanyika jana, tofauti na historia ya siku kama hizo, basi ikaanza kuibua mambo mengi sana kwamba je, ni kwa sababu ya tofauti zao za kisiasa? Wawili hawa, tuseme ukweli, ni kama wameenda kweli, wameenda njia panda. Lakini unajua lau chuki ingekuwa ni kama chawa ijifiche kwenye nguo isionekane, yaliyotukia jana hatungeyaona, kwa sababu wawili wale sasa hivi ni maadui wakubwa wa kisiasa, wala badala yao sijaona. Kwa sababu ya tofauti zao wakachukulia kutupilia mbali ile itikadi ya kufuata itifaki ambayo naweza sema ni mwafaka.
Sema kitu manake, tukiangalia katika maombi yale yaliyofanyika ya kitaifa, itifaki, swala la itifaki pia lilijitokeza. Ukiangalia pia Rais Uhuru Kenyatta katika sherehe za Madaraka mwaka uliopita, pia yeye alipokuwa anazungumza alialika mtu mwingine ambaye alikuwa nafikiri ni Raila Amolo Odinga, baada ya kwamba Anyang' Nyong'o ameweza kuzungumza, gavana wa Kisumu, akamwalika naibu wa rais kufuata itifaki. Naibu wa rais alipozungumza akamwalika rais na rais naye akamwalika Raila Amolo. Pia upande wa watu wengine wakasema itifaki haikufuatwa. Kimaoni yako Dennis, unadhani kuna wengine wanahoji kwamba labda jana kama tungetoa nafasi kwa wengi wazungumze, tungebadilisha sherehe ile ikawa malumbano na vijembe vya kushambulia na kisiasa. Lakini anasema kwamba kwa kuwanyima wengine pia kuzungumza, tumeanza mwanzo wa kukua na kutoelewana kisiasa kuanzia jana na kuendelea mpaka siku ya uchaguzi mkuu.
Asante kwa hilo swali. Nafikiria kabla sijasema mambo ya jana, nikubali nipatiane maoni yangu kwa lile swali ambalo umeuliza kwamba msalaba wa Jubilee wa mazuri na mabaya wote wabebe. Lakini kuangazia kwamba tufanye ukaguzi na tuchukue hisa kuanzia mwaka wa 2017 tunaona ile ambayo tunaita progression kwamba wawili wale waliwachana, ile ideologically mambo kidogo ilianza hapa na pale katika mwaka kutoka mwaka wa 2013 kutoka hiyo 2017 ile first term ya Jubilee, tuliona kwamba kulikuwa na ile nia ya kuhakikisha utendakazi wanatenda pamoja, lakini hii second term tumeona kwamba rais aliweka alizingatia ama aliweka kipaumbele mambo kadhaa ambayo naibu wake hakukubaliana naye. Kitu cha kwanza ilikuwa ni marekebisho ya kikatiba, na naibu wake hakukubali ya kusema sisi tulisema ni big four, lakini inakaa kwamba tumeelekea mwelekeo ambao hatukuangazia na hatukuambia Wakenya. Kwa hivyo kulikuwa na zile tofauti, si za hisia pekee, tofauti za mambo ambazo hawakuelewana. Umeelewa? Na pia hiyo kubadilisha katiba iliingia ni kama matibabu kidogo kidogo ya mambo ambayo yalifanyika katika election ile shida kidogo pale ambapo Raila alileta nini mambo mengi. So hawakukubaliana, walisema unajua tulielewana kwamba tufanye kazi, sasa imekuwa ni marekebisho ya katiba.
Kwa hiyo Dennis, Ujio wa maafikiano kati ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga kwa kimtazamo wako uliumbisha utendakazi wa serikali ya Jubilee?
Kwa
Manake ukizungumza mwaka 2017 tunazungumza wakati ambao sasa wanakuja kusema tufanyeni kazi pamoja. Je, kimtazamo wako unaona kwamba hapo ndio kulikuwa kuna nafasi, ndio njia ambayo ilifungua mwanya wa viongozi wawili?
ndio njia ambayo ilifungua mwanya wa kusimamisha kazi ambayo Jubilee ilikuwa imesema itatenda, kwa sababu tuliona kama Jubilee ilisimamisha ile Big Four na ikaanza mambo ambayo tuliona ilianza kama handshake, alafu ikaendelea ikakuwa kubadilisha katiba, na hii katiba pia ambayo kwa miaka 4 Wakenya wamepitia katika wakati mgumu wa mambo ya kubadilisha katiba. Kwa hivyo serikali ilibadilisha mwelekeo wake, na kubadilisha mwelekeo wake, naibu wa rais, unajua kwamba vile walishikana, mmoja alitoka JAP, mwingine akatoka chama kingine, ilikuwa ni kama coalition kivingine tu, lakini so wali hawakukubaliana. Lakini nilipenda kitu ambacho naibu wa rais alisema katika ile maombi ya kitaifa, akasema tusamehe kwa kazi ambayo hatukufanya, lakini lazima tuangalie sisi kama Wakenya kwamba kwa nini hii kazi hamkutenda? Ni kwa sababu ya kutofautiana kimafikira na kikazi. Kusema vile ulisema mambo ya jana, mambo ya sherehe.
Lakini pia hapo hapo tukirudi, napenda unavyofafanua zaidi kwamba aliyozungumzwa jana mahali umetuonyesha palipokuwa na tofauti za kisera na kimaono, na kauli ya naibu wa rais ikaonyesha hivyo. Lakini jana kwa kauli yake naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya hapo jana akisema kwamba miaka 5 ambayo alifanya kazi, hususan akichukulia mfano wa ujenzi wa barabara, na akasema miaka 5 baada ya handshake wameyafanya mengi hii miaka 5 ikilinganishwa na ile miaka 5 ya kwanza. Na ya pale pale kwa swali lako, ikiwa wewe unaona kwamba kuja kwa pamoja kuliumbisha maendeleo, hotuba yake inaonyesha kwamba kuja kwa pamoja kuliboresha maendeleo. Sasa wapi tuko wapi, Dennis?
Unajua, kama unaniambia umefanya maendeleo, si lazima uniambie umefanya maendeleo. Maendeleo si kama chawa ambayo inajificha.
Asiposema mtasema hajasema.
Umeelewa? Maendeleo ni vitu ambazo zinaonekana. Hawezi niambia umenunua gari na sioni gari. Hawezi niambia umeniandalia chakula na sioni chakula, ni hewa tu peke yake. Maendeleo ni mambo ambayo inaonekana na imeboresha maisha ya wananchi. Kwa sasa hivi najua unaishi Kenya, unajua wao wananchi wanaumia. Wewe mwenyewe kama kiongozi,
Lakini kwa ule mfano Dennis, kwa ule mfano uliotoa wa barabara, unakubaliana kwamba miaka 5 iliyopita kiwango cha barabara walichotengeneza na miaka 5 hii iliyokuja wamepiga hatua kubwa nchi nzima? Kwa mfano aliotoa wa barabara, tuzungumzie, unafikiri alizungumza ndio
na nimekueleza, for example, unaweza niambia umenunua suti na suti yenyewe bei yake ni shilingi 20, lakini uinunue shilingi 800,000. Suti umenunua, lakini mimi imenigharamia kuzidi, lakini haja yangu saa hii si suti. Navaa suti, mimi ni mgonjwa, navaa suti sijakula, navaa suti watu wangu kwa nyumba wanakufa, lakini bado nimevaa suti. Navaa suti lakini mtoto wangu siwezi mpeleka hospitali. Navaa suti alafu mtoto wangu analetea baba jioni, walimu wanataka kifagio, walimu wanataka hii, nipeleke mtandao nifanye hii. Haujaangalia gharama ya maisha, lakini barabara tumezijenga. Na tuseme kwamba kujenga barabara ni vibaya. Tunasema kwamba gharama ya maisha inaumiza watu.
imepanda.
Na hata tukiangalia kama ile utendakazi, ningependa rais atuambie utendakazi specific na ile Big Four. Kwa sababu nikiangalia kwa mambo ya afya katika muda wa COVID kwamba Wakenya wameumia sana. Wakenya, hata mimi kama kiwango changu ambapo nilipata COVID ilikuwa ngumu kuingia hospitali kwa sababu hela ile hata hospitali hutaki. Lakini vile tunasema ni kwamba kulikuwa na tofauti za utendakazi, kwamba yale mambo ambayo tuliambia Wakenya tutafanya, hayo mambo hatukufanya. Na kama ulisema kwamba ni vizuri huyu mwenye alikuwa analeta vurugu umemleta karibu na umetingiza mkono wake, lakini hawa mambo sasa haijakuwa tena mambo ya kusimamisha vurugu, imekuwa mambo ya kujitengezea vyeo. Lakini mnafanya hayo mambo ya kujitengezea vyeo katika muda ambao Wakenya wanateseka, hawawezi jinunulia chakula, haya mambo ya education imekuwa ngumu na mambo zingine. So mambo ambayo tunaangalia saa hii ni reprioritizing, Kuangalia mambo gani muhimu kwa Wakenya na mambo gani si muhimu kwa Wakenya.
Tutakuja kuzungumza kwa kirefu zaidi. Shukran sana Desa za kuzungumzia. Nafikiri pia nyinyi mlikuwa wepesi wa kuona taarifa ile ambayo iliandaliwa nafikiri kama majuma mawili yaliyopita, akazungumza kuhusiana na mkataba uliowekwa wa vile vyama tanzu vya muungano wa Azimio, na pia mliona ule muungano wa Kenya Kwanza, na baadaye tukaalika baadhi ya vigogo wa Kenya Kwanza hapa studioni wakihojiwa na wakaeleza mengi zaidi. Nataka kuja tuzungumze kuhusu swala la kwamba je, kuna ukweli tunaposema kwamba kuna muungano ambao hauna nia ya kuipiga msasa kidogo katiba ili kufanikisha vitu viwili vitatu. Rudi tuzungumze baada ya muda usio kwa mrefu, lakini kwanza tuende kwa upande